Kama kuna kipengele hicho basi kwamba jopo la majaji JSC likipendekeza majina ya majaji wa mahakama kuu, hata kama mna jaji nshoga, mbasha, auza drugs, mwivi, rais hana mamlaka ya kupinga pendekezo hilo, basi kipengele hicho kiondolewe, kwa sababu ni kipengele hatari sana na hatukitaki. Rais ndiye head of state na government, na kama JSC ni superior kuliko bunge ni executive, sasa ina haja gani kutumia pesa kuchagua president wa Kenya? Kwa hivyo tunasema tu, Mheshimiwa Rais, you are very right, shikilia hapo hapo majaji hao sita vile umeshauriwa na intelligence kwamba wana kasoro, kwanza wafute hao sita waende nyumbani. JSC ilete majaji wengine wenye sifa stahiki wachaguliwe kwa mahakama kuu ya Kenya wahudumie wananchi. Vile vile, let us not politicize the judiciary. Hapa hivi sasa mahakama imevamiwa na outsiders. Kuna watu ambao wako nje ya serikali wamevamia mahakama ya Kenya na wanaitia siasa, na mahakama haitakii kuwa na siasa. Lakini sasa hii mahakama ya Kenya tunavyoelekea sasa imekuwa politicized. Rais anakejeliwa, rais adharauliwa, rais atukanwa, ni lazima kwamba achague hivyo hivyo hao sita hata kama ana kasoro. Hii ni siasa na mnaiua mahakama. Na nyinyi majaji jitoweni katika siasa, kwa sababu nyinyi mnapinga katika siasa mtaelemea upande wa chama fulani na mtashindwa kutoa haki sawa kwa kesi zenu. Hata kwa nyinyi muwe kati na kati. Lakini hivi sasa hii tuone wabunge, baadhi ya wabunge wa ODM na baadhi ya wabunge wa Jubilee wanamshinikiza rais achague majaji sita vile vile hata kama wana makosa. Hii imeingizwa siasa mahakamani na tunaiua mahakama ya Kenya na italuzi value yake. Kuna possibility JSC kuhongwa na majaji wakorofi wakawapendekeza wa majaji wa mahakama kuu. Hilo linawezekana, iko possibility kubwa. Mahakama zetu za Kenya ufisadi bado uko juu sana. Katika hoja ya 40, uwezekano mkubwa uko majaji wakorofi walihonga baadhi ya JSC commissioners wakapendekezwa kuchaguliwa wa majaji wakuu. Tabia yenu JSC ya kuamulia watu mambo bila kujali, halafu mseme muna final say, mkipendekeza majina ya majaji hata rais hana mamlaka ya kupinga. Mmefanya Waislamu leo mahakama ya kadhi ni ya makabila fulani ya Kiislamu. Hii tabia hatuna haja nayo. Mmeanza kwa mahakama ya kadhi, sasa maje kwa mahakama kuu. Mmekuwa na viburi sana nyinyi, hasa sasa rais wa Kenya pia mkipendekeza majina ya majaji wa mahakama kuu, pia rais wa Kenya alochaguliwa kwa kishindo na Wakenya wote hana mamlaka ya kupinga mapendekezo yenu. Katika huu ulimwengu, baada ya Mwenyezi Mungu na mitume na malaika, cheo kikubwa ambako chaheshimiwa mno kisheria ni ufalme na urais. Ni ngazi ya mwisho ya kutoa maamuzi katika ulimwengu hivi sasa na zamani. Tokombe wewe Martha Koome, wewe ni jaji mkuu wewe na JSC, nafasi ya kadhi mkuu twataka itangazwe kwamba iko wazi muda ukifika, ili kila Muislamu msomi apate nafasi ya kuapply, afanywe interview, achaguliwe. Hii mambo ya JSC kujifanya final say kuchagulia Waislamu jaji mkuu, kuchagulia Waislamu kadhi mkuu wa Kenya bila kufanya interviews imetusinya, tutaki tena. We are reminding you this. This habit must stop. Advertise the position, allow competition from both Muslims all over the country. You to apply, you shortlist, you interview, and give us the best among the applicants.
Mheshimiwa Rais, usirudi nyuma wala usijali, songa mbele, peleka Kenya mbele, usiogope kabisa. Hakuna cha jaji, hakuna cha wakili, Vile unavyoenda sisi tunaona unaenda mwendo ambao ni wa sawa sawa. Mheshimiwa Rais, usijali, sisi tuko nyuma yako.
From my right, I have Sheikh Said Nzala, who is our member from Likoni, long-serving member of KEMNAC. We have Sheikh Muhammad Dima, Tana River, and one of our NEC members, KEMNAC. We have Sheikh Khamis Samir of Madrasa Teachers Network, Coast Region. And finally, we have Sheikh Rajab Gakuria, who is a long-serving member from the Coast Region.
Muda bajeti umefika, pengine kama baraza ni masuala yapi ambayo mngependa yatekelezwe katika bajeti hii ambayo inasomwa kwa leo?
Petroli, diesel iko juu sana. Vyakula muhimu pia maziwa, hivi vitu viteremshwe bei. Wananchi wana shida kwa sababu gharama ya maisha, mafuta ya diesel, petroli, mafuta ya taa, mafuta ya kupikia viteremshwe bei, na madawa chemist ni lazima madawa ya ikilenga sana serikali ilenge kupunguzia Mkenya gharama ya maisha, mengine wafanye, lakini Mkenya amechoka na gharama ya maisha iko juu sana. Ukienda shilingi 1000 siku hizi, hiyo ni breakfast, zipatikani, gharama iko juu. Sukari, vitu kama hivyo, gharama ya maisha ipunguzwe sana. Wananchi wengi hospitalini wakifika hakuna madawa, wanaandikiwa barua kwenda chemist, wakifika huko madawa yako ghali sana, wananchi wanakufa kwa